Tarehe 29 mwezi Agosti mwaka jana, kwenye mitandao ya kijamii kipande hiki cha +255 Bongo Tanzania kili happen ile mbaya kwa mapicha, mavideo clips ambayo yalivuja na kuzuka story kwamba huenda Diamond Platnumz akawa amefunga ndoa na baby mama wake Zari the Boss Lady, au vipi, ikiwa ni kutokana na picha fulani hivi za harusi zilizovuja kutoka Madale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Zari akionekana akiwa amepigilia shela and stuff like that. So stories zilikuwa kubwa kinoma kwenye mitandao ya kijamii na wengi kuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz akawa amefunga ndoa na Zari, lakini mwisho wa siku ilikuja kugundulika kwamba haikuwa ndoa ya kweli, bali ilikuwa ni video tu inafanyika. So good news is video hiyo ambayo ili make headlines kinoma katika utengenezaji wake, leo Juni mosi imeweza kuachiwa, au vipi? Ni video ya wimbo wa Iyena ambao unapatikana kwenye album ya Diamond Platnumz ya A Boy FromTandale, ambapo humo ndani Diamond Platnumz amemtupia Rayvanny Vanny Boy na Zari ndio kama video vixen kwenye video hiyo, au vipi? So story zimerudi tena, story za Diamond Platnumz na Zari zimerudi kwenye headlines tena kutokana na wawili hao kuonekana kuwa kimya hivi baada ya Zari ku break the news kwamba hayupo tena na Diamond, ameamua kumwacha na kuendelea na maisha yake mengine, au vipi? So leo kwenye mitandao ya kijamii story ni kuhusu Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na vitu kaa hizo, au vipi? Ukiachana na ukali wa ngoma, ukali wa video, issue ambayo inazungumzwa kinoma kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kitendo cha Zari the Boss Lady kutokea kwenye video ya Diamond Platnumz. Wapo ambao wanajiuliza maswali, labda huenda Zari na Diamond Platnumz hawakuwa na magomvi ya kweli, hawakuwa wameachana, bali kiki zote hizo, drama zote zilizokuwa zinaendelea ni katika hali ya kutafuta kiki ya kuachia video ya ngoma hii. Ama kuna wengine wanahisi na kuamini kwamba video hiyo ilifanyika kipindi ambacho Zari the Boss Lady bado yuko mapenzini na Diamond Platnumz, so kukawa hakuna njia ya kubadilisha kile ambacho kilikuwa kimekwisha fanyika na kuamua kuiacha iende kama ilivyo. So maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza kuhusiana na video hiyo. Pia kwenye video hiyo ma celebrities kibao kutoka usafini WCB Wasafi, kina Rayvanny, Harmonize, Rich Mavoko wameonekana kwenye video hiyo humo ndani. So ni video fulani hivi ambayo ina mvuto wa aina yake kwa kweli. Kama hujaitazama, pita kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, itazame, then urudi hapa ku drop comment yako, what about the video, au vipi? Moja kati ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza hivi sasa, je, tutegemee kuwaona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakirudi pamoja tena baada ya kutoka kwa video hiyo? Hilo swali halijapata majibu. So takiwa kufanya ni kukaa karibu na Tanzania Trends, kwa sababu shughuli yangu ni kukusanua zote ambazo zina kiki, zina trend kila kona katika sekta ya burudani, au vipi? Usisahau kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Chao.